Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Naam. Hatimaye mbunge Babu Owino ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga alipata ushindi kwenye uchaguzi uliopita. Babu Owino ambaye ameweza kutuma link ya kuonyesha kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kupita kura akipata kura milioni 8 ikilinganishwa na Rais William Ruto ambaye aliweza kupata kura milioni 5. Na ni kwamba Babu Owino ameweza kutuma linki, na ukiangalia pale kwenye skrini yako unaona kwamba kuna linki ambayo imeweza kutumwa na Babu Owino, na anasema kwamba endapo unataka kuweza kupata ufahamu ama kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na uchaguzi na matokeo yalivyoweza kutangazwa na jinsi Raila Amolo Odinga alipoibuka na ushindi kwenye uchaguzi uliopita, basi unafaa uweze kufuatilia ile link ambayo iko pale kwa screen, ile link ambayo iko pale kwa screen, alafu uweze kupata habari zaidi kuhusiana na mambo ama kuhusiana na taarifa kamili za kwamba Raila Amolo Odinga ndiye aliweza kuibuka mshindi. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Babu Owino ambaye anasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kuibuka na ushindi, na kwa hivyo ameweza kutuma link pale chini ya kuonyesha ama linki pale kwenye screen na kwenye kurasa wake wa Twitter ambapo ameweza kuweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kupata ushindi, na anasema kwamba kama unataka kuweza kuprove ama kuonyesha kwamba ama kutaka kujua kama Raila Amolo Odinga aliweza kupita kura, basi unafuatilia ile link yenye iko pale kwenye ukurasa wake kwenye mitandao yake ya kijamii pale haswa Twitter, na unaweza kupata ukweli wa mambo. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na hii link yake Kalonzo Musyoka kwamba Raila Amolo Odinga aliibuka na ushindi. Niachie maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.